Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Mwema Albert Kasa, pia ni mhusika wa Kasa Zoo. Karibuni sana, tuko kwenye maonesho ya Nane Nane. Tumeleta baadhi ya wanyama ili kukuza utalii wa kanda ya Ziwa, lakini pia hata utalii wa Tanzania kwa ujumla.
Sawa, naona huyu hapa ni fisi.
Ndio.
Umri gani?
Huyu ana miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Okay.
Ndio. Hii ni aina moja ya fisi. Kuna aina nyingi tatu za fisi, lakini tulionao ni aina mojawapo ya fisi anaitwa spotted hyena. Spotted hyena kwa sababu ya vidotidoti.
Ah, okay.
Ndio maana akamuita spotted hyena.
Asili yake hawa
Anapatikana East Africa, kwa Afrika. Anapatikana kwa wingi sana Afrika, lakini kuna striped hyena ambao ni wenye mistari pia wanapatikana East Africa, lakini pia hata Tanzania wapo. Lakini kuna brown ambao wengi wao sana wanapatikana South Africa.
Chakula chao hawa
Hawa tunawapa nyama, wanakula nyama sana, kitu kingine ndio. Na tunawapa fresh meat. Japo tu ni wanyama ambao tunaita scavengers, kwamba wana uwezo wa kula mizoga, lakini pia ana uwezo wa kunusa harufu mbali, kwenda hata kama mnyama ameachwa, ameuliwa na mnyama mwingine akaachwa, ana uwezo wa kunusa harufu na akaenda kufuata na akala mzoga.
aina hii ya fisi uzazi wake ukoje?
Wawa wanazaa watoto wawili mpaka mmoja. Lakini pia dume wanakuwa na dume na jike.
Miezi mingapi au ujauzito wao?
Na tatu.
Miezi 3.
Ndio.
Na wanazaa watoto wangapi?
Wawili, kuanzia wawili hadi mmoja, wawili hadi wanne.
Twende kwenye simba sasa.
Yes. Lakini pia Kasa Zoo kuna mnyama pia tuna mnyama aina moja ya Big Five.
Yupo Big Five.
Big Five ambao ni simba. Huyu ni simba ana mwaka mmoja na miezi 8.
Ndo?
Lakini pia ni simba dume. Pia anakula nyama. Lakini pia kwa simba dume wenyewe ndo wanakuwa dominant kwenye familia. Ana uwezo wa kumiliki hadi majike 20.
Yeye mmoja.
Mmoja, dume mmoja. Ndio.
Asili yake.
Asili yao ni Afrika. Ni wako Afrika, wanapatikana Afrika.
Sawa, huu ni jinsi gani ambavyo wanatafuta chakula?
Ndio. Huu ni dume. Kwa hawa tunawaletea chakula. Tunakatia nyama, tunawachinjia mnyama, tunaenda kuwapelekea nyama tu wanakula.
Kwenye umri wake huyu anaweza kala kilo ngapi per day?
Kwa huyu sisi tunawapa kilo 20
Kwa siku moja.
kwa siku. Anakula mara mbili, sisi tunawalisha mara mbili kwa wiki hadi mara tatu kwa wiki.
Shughuli gani zingine aina ya simba hao wanaweza wakawa wanafanya?
Pia ni wawindaji, lakini sana sana dume ndo, jike ndo huwa anawinda. Kwa sababu pia ya uzito, kwa sababu dume anapokuwa mkubwa sana anakuwa na uzito wa kilo, akiwa mkubwa ile ana uwezo akawa anafikia hadi kilo 250. Kwa hiyo unakuta ule uzito inafanya asiwe quick ku hunt mnyama, lakini jike ndo ana uwezo wa kuwa quick.
Jike anakuwa na kilo kidogo.
Ana kilo nyingi kama huyu.
Huyu anaweza kuwa na kilo ngapi?
Kwa sisi hatujapima, lakini kwa kuestimate anaweza akafika kilo 80.
Swali la shukrani.
Lakini pia wanazaa watoto
Wanazaa watoto
kwa jike anaweza akazaa watoto 4 hadi 6. Miezi 3 na yani yeah.
miezi 3. Sawa.
Lakini pia kuna ambao kwamba akiwepo dume labda jingine limetoka sehemu nyingine kuja kutafuta na yenyewe familia, wale akija dume mwingine ana uwezo, wakipigana akishinda, labda yule familia ikishinda, Dume mwenzake akimpiga, yule aliyokuja ndo atamiliki familia kwa sababu ameshinda. Kwa hiyo yale itakuwa huyu ataondoka, kwa sababu pia wanapenda majike, watataka waone usalama wao kwamba wana uwezo wa kulinda.
Kulinda.
Ndio.
Tukamalizie na mama.
Huyu anaitwa Nile crocodile. Kuna aina kama nne za mamba.
Ndio.
Kuna salt water, huyu ndio Nile crocodile. Kuna slender wenye midomo mirefu, lakini pia kuna dwarf. Hawa wanapatikana huku kwetu na ndio mamba mkubwa kwa Afrika.
Wanapatikana kanda ya Ziwa.
Wanapatikana ndio. Na wanaishi kwenye fresh water, yani maji ambayo yasio na chumvi.
Uzazi wao?
Hawa wanataga mayai. Lakini hatamii. Yeye anapotaga anachimba sehemu. Akishachimba anahifadhi mayai yale, anafukia kiasi kwamba ile joto ridi lipatikane kwenye pale ambapo akisha, lakini anakuwa anatembelea kile kiota. Atakuwa anakitembelea kuangalia. Anazaa, anataga mayai 30 hivyo au 60. Yanachukua siku 90.
Okay.
Kuhachi.
Chakula chake Nyama.
ni nyama. Hawa tunawapa kwa hawa sisi tunawapa pia kilo 15 5 au 20 na zaidi pia.
Kwa siku.
Na akila hivyo anaweza akakaa wiki 2, kwa sababu hawa ni wanyama damu baridi, tunaita cold blooded animals, kwamba wenyewe wana depend na heat la jua, kwamba jua inapompiga ile heat inapokuwepo ndo digestion ina take place.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.